Nchini wameunga mkono baadhi ya serikali za pwani kupiga marufuku uhalali wa mmea wa muguka eneo hilo, wakitaka kaunti zote 47 kufuata mkondo huo. Wakizungumza baada ya mkutano uliowaleta pamoja mjini Bungoma, wanaharakati hao wakiongozwa na John Mukenya, Umoja wa Haki za Watoto BCCRN, wamesema kuwa utumiaji wa muguka umeathiri pakubwa kiwango cha masomo nchini Kenya. Ni kauli ambayo imeungwa mkono na kiongozi wa akina mama eneo hilo Umi Maloba, anayesema kuwa afya imekuwa kizungumkuti kwa wakazi wengi, kwani muguka huuzwa katika kila soko hapa nchini, wakihofia kizazi cha hapo kesho.
We want to categorically state here that children deserve the best from any government, from any human being. And following the quote of a great philanthropist, Eglantyne Jebb, who said that humanity owes the child the best it has to give. And as a country, I don't think muguka, miraa, and the rest of the substances that affect children are the best we can give.
Vijana ambao wangekuwa productive wachangie katika nyanza ya maendeleo wanapotelea hapo, kwa sababu wanapotumia haya madawa ya kulevya yanawachanganya. Wengi wao wanalewa kwa sababu hawatumii muguka peke yake, wanachanganya na vitu zingine kudhuru afya yao na kuwafanya waweze kujiingiza katika mambo mengine, kwa mfano anasa, na pia kuwabeba kwa sababu inawapea nguvu wanapoamini hivyo kujiingiza katika ujambazi na kazi zingine, na hiyo inachangia katika kudumisha uchumi sio wa pwani peke yake, lakini katika nchi nzima.
Mimi kama mama ambaye analea na kuzaa, ningependa kusema kuwa miraa ama muguka ibaniwe kabisa vile wamekataza chang'aa na madawa mengine ya kulevya. Na kama kuna biashara ingine ya watu wa Meru bado watafanya biashara ingine, lakini wasifanye biashara ya muguka na miraa.
Mashirika ya kutetea